Barabara kabisa, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Wanafunzi milioni 1.3 hapa nchini wameanza kuripoti katika shule za sekondari ya juu hii leo, zoezi ambalo linatarajiwa kuendelea hadi tarehe 16 mwezi wa Januari, yani mwishoni mwa wiki hii. Sekta ya elimu ya nchi ikiingia katika kipindi cha historia, huku kundi la kwanza la wanafunzi wa mfumo wa CBE likipitia mabadiliko, likichanganyana vile vile na matumaini na shinikizo kwa wingi. Ingawa mtaala mpya unalenga mwanafunzi ambaye unaonyesha ahadi, familia zinakabiliana na gharama za juu zinazoongezeka za ushindani mkali kwa nafasi chache na vile vile wasiwasi unaokuwa, huku baadhi ya wazazi bado wakiwa hawajapata nafasi za shule za sekondari za watoto wao watakazojiunga nazo.
Kundi la kwanza la wanafunzi chini ya mfumo wa elimu unaozingatia umilisi yani CBE limeanza leo kuripoti katika shule za sekondari, hatua inayobeba uzito mkubwa katika utekelezaji wa mtaala mpya. Katika shule kadhaa ambako shughuli hii ilianza, wanafunzi waliwasili wakiwa na motisha kubwa, huku wazazi wakieleza kuridhishwa na mchakato mzima na kupongeza mtaala mpya.
Feel good. Nervous but good.
I'm very excited to be here. It's very organized. The teachers look very nice. The school is beautiful.
Very happy with the process so far. I think the process is moving very fast. I think since we came in, the school looks very organized.
Hata hivyo, upande mwingine wa sarufu unaonyesha changamoto kubwa za kifedha. Wazazi wengi wameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu kupanda kwa gharama ya mahitaji ya shule.
Kuna vitabu lazima ununue, kuna stationery lazima ununue, kuna personal effects lazima ununue. Unapata kwamba gharama ya kununua zile vitu karibu hata inakuwa ghali zaidi kuliko hata gharama ya school fees.
Wakuu wa shule katika taasisi nyingi wameeleza changamoto za kushughulikia idadi kubwa ya wanafunzi wanaowania nafasi chache zilizopo. Shinikizo hilo linaendelea huku wazazi wengi bado wakishindwa kupata nafasi katika shule walizopendelea.
We cannot admit everyone. So many parents are not happy because we do not have that ability of accepting everyone.
Our Pangani gas capacity is 765. We have the learners already. We are ready for them in the class.
Huku wazazi wakilalamikia gharama ya juu ya elimu, waziri wa elimu Julius Ogamba amekiri kuwa karo hazijaongezwa na kuwa serikali itaendelea kugharamia ufadhili wa elimu katika shule za umma.
Status report will determine on whether we'll open another window for further admissions until each and every learner out of the 1.13 who did their KJSEA are actually admitted.
Zoezi hili linatarajiwa kuendelea wiki nzima huku wanafunzi wakijiandaa kujiunga na shule mbalimbali kote nchini, wakati wizara ikifanya ukaguzi wa maandalizi. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kamati kuu ya usimamizi wa chama cha ODM ilifanya kikao katika eneo la Vipingo, kaunti